Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa kwanza inasema, hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu mtu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, na usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Amen. Endelea.
Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake alitumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakisema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. 13. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani, nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima.
Amen. Soma wa 24.
Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui, na najua neno moja kuwa mimi nilikuwa kipofu na sasa naona.
Amen. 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 Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wakati huu na asante kwa ajili ya neno lako tunalokwenda kujifunza sasa. Baba, ninasihi Roho Mtakatifu wako akae pamoja nasi na kwa kila mmoja wetu Baba, kwa maana tunakwenda kujifunza na Baba tunasihi ukaseme nasi. Na si Roho Mtakatifu wako Bwana, tumie kama chombo chako mchana wa leo. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Amen. Ngoja niongee maneno haya machache kwa ufupi siku ya leo. Tuko mwaka mwingine, tulikuwa mwaka 2020, sasa tuko mwaka 2021. Hii ni wiki ya kwanza.
Huyu alikuwa ni kipofu, huyu mtu toka kuzaliwa. Wazazi wake wanathibitisha kwamba ni mtoto wetu na alikuwa kipofu toka kuzaliwa. Sasa alikuwa ni mtu mzima hapo alipokuwa anaonana. Siku moja alikutana na Yesu. Baada ya kukutana na Yesu alipokea uponyaji. Kupokea kwake uponyaji kulileta shida. Kupokea kwake uponyaji kulileta utata. Kupokea kwake uponyaji hata familia yake ikaonekana kwamba wanapata shida, ndugu zake, baba zake wakawa wanapata shida, wanafurahi mtoto wao anaona, lakini wakawa wanapata shida. Ni nani aliyesababisha aone tena wakati alizaliwa kipofu? Tuko mwaka mwingine, Mungu ametujalia tumefika salama mwaka huu. Mungu ametupa neema, Mungu ametupa rehema, tumefika, tumeuona. Na nitamke maneno haya, maneno haya tunajifunza, lakini yawe msingi kwetu kwa mwaka huu tunaouendea sasa, kwamba tumekombolewa, tumetakaswa na tunamwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na kiongozi wetu, na yeye ndiyo mwalimu wetu, na yeye ndiye jibu letu la maisha yetu wakati wote. Lakini sasa tumepita katika shughuli nyingi, tumepita katika mateso mengi. Mwaka uliopita ule ulikuwa ni mwaka wa namna yake. Ukiuita ulikuwa ni mwaka wa corona, haina shida, hakuna atakayekubisha, hakuna atakayeona umeongea tofauti. Ukiuita ulikuwa ni mwaka wa matatizo, hamna shida. Hakuna ugonjwa uliotokea ukawa na masharti makubwa kama huu. Maana mpaka maraisi, maana mpaka watawala, maana mpaka wakuu, nasema wale walioitwa wafalme walivaa nepi midomoni. Mpaka leo wanaheshimu ugonjwa, haijatokea. Lakini nasema hivi, tumekwenda mwaka huyu jamaa alikuwa kipofu, alikuwa haoni. Baada ya kutokuona alihangaika siku nyingi. Siku moja akakutana na Yesu. Baada ya kukutana na Yesu akapokea uponyaji. Kulikuwa kuna taratibu nyingi. Kulikuwa kuna taratibu nyingi ambazo walipangiwa, waliambiwa, walielekezwa. Alielekezwa mpaka afikie kwenye uponyaji. Alipopokea uponyaji kukaleta utata. Alipopokea uponyaji maswali mengi akatokea. Alipopokea uponyaji kukatokea shida ndani ya viongozi wa dini. Kukatokea shida ndani ya watu mbalimbali, wakataka kujiuliza, kwa sababu kulikuwa kuna watu walikuwa wakitafuta sifa, wakitafuta ukuu, kuonekana asifanye jambo mtu mwingine yoyote yule ila wao, hata kama ni la kimungu. Hicho ndio kilichokuwa kinaleta shida. Lakini yule mtu alisimama mwisho akasema, mimi sijui, ila ninachojua ni moja tu, kwamba nilikuwa kipofu na sasa naona na kwenda kwa namna hii. Shida, tumekombolewa, tumetakaswa kwa damu ya Yesu. Tujenge misingi kwa imani ya Yesu. Tujenge misingi kwa yule aliyetukomboa. Tujenge misingi kwa yule aliyetuokoa. Mwalimu wa Sunday School ameeleza asubuhi, tujenge misingi kwa yule aliyetuokoa, aliyetukomboa. Jenga msingi hapo. Ukishajenga msingi hapo, basi nenda na hilo. Yale ya tabu, yale ya mateso, yale ya shida, inapaswa ufike mahali usahau, uachane nayo hayo mambo. Unatakiwa ukumbuke sasa, uende na msimamo sasa wa kutazama, uwe na mtazamo mpya kwa yale unayotakiwa uende mbele sasa, kusahau yale ya mwaka uliopita. Nasema hivi, yale ya mateso unatakiwa uyasahau katika maisha yako pia, na msamaha katika maisha yako pia. Usipende kufungasha mtu ndani ya moyo wako, umebeba mtu tu. Unaabudu unakwenda wewe una mtu tu fulani fulani, kosa lile lile. Haitakiwi. Fika mahali sasa kwamba alinikwaza mimi sijui, hakunikwaza sijui, ninachokijua sasa nimeokoka, nimekombolewa, nimempokea Yesu, naanza na Yesu Kristo tena upya ndani ya mwaka huu. Nenda kwa namna hiyo, utaona Mungu akikusaidia, utaona Mungu akikufanikisha. Hakuna namna nyingine yoyote ile, ni wewe mwenyewe. Wakati mwingine mtu anaingia kwenye shida, anaingia kwenye misukosuko, anaingia kwenye matatizo kwa sababu ni hii. Huyu mtu anasema nilikuwa, sasa naona. Anaendelea kuutazama ule muono wako sasa kwamba naona sasa. Amesimamia hicho kwamba sasa naona. Hiyo ndio ilikuwa kauli yake ya mwisho. Watu wanasema wanavuka, hebu beba mambo mengine kiimani. Wakati mwingine hata magonjwa yanawatesa watu ni kwa sababu wamebeba, wanakwenda nayo. Mtu anakuambia ugonjwa wangu tu, ugonjwa wangu tu. Hakuna ugonjwa wako. Fika mahali sasa sema nilikuwa naumwa, nilipopona sijui, ninachokijua sasa ni kimoja tu, nilikutana na Yesu, sasa naona uzima wangu upo sasa tayari. Sasa sherekea uzima, tazama hilo. Na hakika mwaka ule ugonjwa unaokusumbua Na Yesu sasa sina shida na kwenda naye, yeye ndiye atakayekuwa msaada kwangu. Amen. Tunasema kwamba ni mwaka wa mafanikio sasa. Tunasema kwamba ni mwaka wa ushindi sasa. Tunasema kwamba ni mwaka wa kuyaona yale yaliyoharibika sasa yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tutazame hivyo. Usijenge msingi kwenye hofu wakati wote, kwenye mashaka wakati wote. Lakini pale unapoona hili jambo nikifanya wenzangu wanakwazika, rekebisha. Rekebisha nalo. Wakati mwingine inakuwa shida. Mtu anakuambia mimi hawanielewi tu. Unajua na malengo mazuri. Basi fanya mpango wa kuelewe. Yaani ndio namna ya kwenda, namna ya mafanikio mazuri, namna ya kufaulu, namna ya kwenda. Wakati mwingine unamlazimisha mtu. Hata Waswahili wanasema wakati mwingine ukifika kwa mtu kipofu, mtu mwenye na wewe unakuwa namna hiyo. Maana yake ni nini? Ina maana kwamba unachukuliana naye. Sasa tunakwenda watu wa Mungu, tumeamini, tunahitaji mavuno, tunahitaji baraka, tunahitaji ushindi. Huyu bwana amekaa miaka yote yote toka kuzaliwa haulizi swali. Amekaa kwenye shida, kwenye mateso, hakuna aliyekuwa anamuuliza. Alikuwa haoni muda wote, anaomba tu njiani, anaomba muda wote, miaka yote. Alipopona ndipo misukosuko ikatokea. Baada ya kuwa ameona tu, mara wanamuita eti wewe ndio ulikuwa kipofu, eti aliyekuponya ni Mungu, eti wewe unasemaje juu ya mtu huyu? Kwa nini mwanzo wasimuulize? Unapoonyesha mafanikio wakati mwingine ni lazima vita iinuke, lakini kimoja kinachotakiwa, yule aliyekupa mafanikio, jenga msingi kwa huyo, hakika utaweza kushinda na ukafanikiwa zaidi na zaidi. Ndivyo inavyotakiwa. Kukazuka balaa. Baada ya kuweka sherehe, mtu alikuwa haoni, alikuwa anahangaika na papasa papasa maisha yake yote, alikuwa anakula saa nyingine na uchafu, haoni, alikuwa anashindwa saa nyingine hata kuvaa vizuri, haoni. Siku hiyo ameona, baada ya kusikia kwamba ingewekwa sherehe, ingewekwa vitu mbalimbali kwa ajili yake, kwamba jamani, mtu aliyekuwa haoni sasa ameona, wangeshangaa na wangemtukuza Mungu. Watu wanatengeneza vikao vya ajabu ajabu. Hivi aliyekuponya ni nani? Aliyekuponya ni yule jamaa. Kaona, nyinyi jamani, mimi hizi kauli zenu basi sasa ninachokijua mimi ni kimoja tu. Nilikuwa sioni, sasa naona. Ndio hicho tu. Akajenga msingi kwa hilo. Kwa hiyo wakati mwingine ukitaka kusonga mbele, ukitaka kufanikiwa zaidi, jenga msingi kwa hilo. Usitafakari shida zaidi. Usitafakari mateso. Lakini mimi nikikumbuka yule fulani, we acha tu. Nikikumbuka lile jambo linarudia, ile kauli yako inazidi kutengeneza lile jambo. Lakini fika mahali sahau, acha. Ukishaacha utaona Mungu akikufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anapenda kusamehewa, kila mmoja anapenda kuonekana wa thamani mbele za Mungu na mbele za wenzie. Lakini siri kubwa na msingi mkubwa, anza wewe. Anza kumuona mwenzio wa muhimu. Hebu tuache vile vitu vidogo vidogo, wakati mwingine kanisa tusonge mbele. Tuachane na vile vitu vidogo vidogo pia. Namna ya kusonga mbele, angalia namna ya kusonga mbele. Nataka nifike pale, nataka nifike kwa Yesu Kristo. Chukua muda wako mwingi ndani ya moyo wako, yajaze mambo hayo. Jaza Kristo, jaza mipango ya mbele ya kusonga mbele, jaza mipango yako ya kufanikisha, jaza mipango yako ya biashara, mipango yako yote ijaze hiyo na mweke Kristo hiyo. Toa yale mambo ambayo unaona kinyume cha mapenzi ya Mungu, yaondoe. Wakati mwingine mtu anaweza akafanya jambo ili akutoe tu kwenye ile nani, akuondoe tu. Unachukua nafasi nyingi kucho, unajadili, utalala naye, utaamka unamtafakari. Yule mtu maskini hana kitu chochote moyoni mwake, alichonacho ni Mungu tu. Shetani alipita pale mahali. Lakini sisi bila kuelewa, jamani, tumekombolewa, tumetakaswa, tunakwenda sasa. Mimi ninaamini, labda nikuulize wewe, mimi ninaamini hicho kwamba yale magonjwa ambayo hatujayasikia tena yalitokea mwaka ule, mimi naamini kile kilichokuwa mwaka ule kwamba ni ushindi, naamini kinakwenda moja kwa moja, haitarudia tena, haitarudia tena. Kama ni corona, haina nafasi tena kwa watu wa Mungu, tena kwa Tanzania hairudii tena, maana tayari uhuru, tayari ushindi tulishaupata. Haitarudia kwa namna yoyote, haina nafasi. Ikija inakuja vipande vipande, inakatika, inajaribu kuingia lakini inakatika, inajaribu kupita kwa namna yoyote ile, wewe uelewi, lakini inaingia, inafika, Nchi mwaka huu na haitakuja kutokea tena, maana tulishaukataa. Kipindi kilichoinuka sana, kipindi ambacho hofu iliinuka sana, pale pale katikati ikainuka sauti ya kwamba basi, ikainuka sauti ya kwamba basi, basi si hatukujali wala hatukuhofu. Basi moja kwa moja ukija unakatika unapotea, ukija unakatika na utapotea kabisa kabisa. Tunakwenda kwa namna hiyo, tutakuwa na mwaka wa baraka na mwaka wa ushindi. Hakika hazitafunga shule tena kwa ajili ya magonjwa ya namna hiyo. Tutaendelea kwa ushindi wote. Kwa hiyo namna hiyo, hata mipango yako iweke kwa namna hiyo, mtu wa Mungu. Weka kwa namna hiyo kwamba mimi nimekombolewa, nimetakaswa, ni wa Yesu, nakwenda sasa na ushindi. Angalia unatanguliza mguu gani. Kuna mchezaji mmoja huwa nilikuwa napenda mpira sana, wale wanacheza Ulaya, wakati wakisema kombe la dunia natamani niangalie, lakini kuna kitu nilikuwa nakiangalia, wale wachezaji ambao wanajulikana kwamba ni wachezaji wakubwa au wana majina makubwa, huwa nawaangalia wanavyoingia uwanjani. Sipendi imani zao, ila huwa naangalia wanavyofanya. Nikikwambia hivi, muulize mtu mwingine, atakwambia kama mimi ninavyosema. Wanakwenda, kuna mguu wanatanguliza wale watu. Huwa tunakwenda shot kulia, shot kulia. Akifika tu uwanjani atatulia kidogo. Kama unaweza kuangalia, rudi kwenye kombe la dunia, muangalie Cristiano Ronaldo, muangalie Messi, utakuta amerudi, ameingiza. Anaamini nikianza na mguu wa kulia ndio mafanikio yake. Ndivyo anavyoamini hivyo. Wana imani zao wanavyoamini. Lakini nasema hivi, hao ni wanadamu, wana taratibu zao. Lakini na sisi tumeanza sasa, watu wa Mungu. Sisemi kwa imani ya wale, nasema kwa imani yako wewe na Yesu. Unataka uanzeje? Unataka uanze, mbona bado kuna mambo unakumbuka tena, lakini fulani alinikwaza. Unataka uanzeje? Mimi nasema ule ugumu, yale mambo ambayo hayajapatikana. Unajua mwaka 2021 tunafunga harusi hapa. Nikikuuliza ni binti gani au ni kijana gani anafunga harusi kati ya hawa, huwezi ukanionyesha, lakini Yesu Kristo anawajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina maana hivi kwamba wapo ambao watakao ambao mwaka huu wataoa, wataolewa, wapo. Lakini kwa nini sasa uendelee kujikooga? Kwa nini sasa uendelee kujikaanga na mambo ambayo hayafai? Hebu tizamia ushindi sasa. Wapo ambao biashara zao Mungu mwaka huu zitakwenda kufanikiwa. Wapo ambao kazini kwao Mungu atakwenda kuwaponya, atawasaidia, atakwenda kuwapandisha madaraja. Wapo ambao watakafanikiwa mambo mengi mbalimbali mwaka wa namna hiyo. Utizamie hicho, ile shida, yale matatizo, vile vitisho, basi vifunike, viache, sio vyako hivyo, ni vya ibilisi, vilishapita. Sasa hivi vipi kama unaelewa kati ya miaka yote mwaka huu utafanikiwa? Mbona unatembea unacheka kila wakati hata kama mtu asipokuchekesha? Kwa sababu kuna kitu unakiona mbele, unacheka tu, unafurahia kwamba baada ya mwezi mmoja ndoa yangu inafungwa. Unacheka baada ya mwezi mmoja biashara yangu inakaa vizuri, faida naipata ya madini, nitapata, nitakuwa bilionea. Baada ya mwezi mmoja kazini pale napanda, daraja langu linapanda zaidi. Unaendelea kuwaza namna hiyo, biashara yangu inakaa vizuri, unakuwa na furaha, maana una kitu unakielewa mbele. Lakini hii iko kwa Mungu. Lakini tatizo kubwa ni nini? Ni kwa sababu huelewi. Weka msingi. Msingi wa mafanikio ni wewe mwenyewe, imani yako ni wewe mwenyewe unavyotazama sasa. Ni wewe mwenyewe vile unavyotazama. Mimi niendeje sasa? Nianze na mguu gani kwa mwaka huu? Nianze na masikitiko? Nianze na furaha? Nianze na kushangilia? Nianze na nini? Lakini Yesu Kristo yupo kwa ajili ya kila mmoja kumuinua, yupo kwa ajili ya kila mmoja kumponya, yupo kwa ajili ya kila mmoja kumfanikisha, yupo kwa ajili ya kila mmoja kuwa jibu la maisha yake. Kila mmoja Yesu Kristo yupo kwa ajili yake. Shetani hana nafasi, na kama hana nafasi, hana haja kuendelea kukumbuka habari zake. Alinikwaza, hakunikwaza, basi sielewi. Ninachokielewa sasa, niko katika mwaka wa mafanikio na kwenda kurudia. Mungu Yesu Kristo anakwenda kurudisha kila kilichopotea cha kwangu na kwenda kukipata mwaka huu. Kila ambacho nimekula sana na kwenda kukipata. Yale ya kwanza sina nafasi wala sina haja ya kukumbuka. Mungu anakuwa tayari kushughulika na mtu huyu.
Hebu soma ile Zaburi, kitabu cha Samueli. Soma kwanza Samueli, namaliza tu hapo, sina muda mrefu ndio namaliza hapo. Samueli wa kwanza, soma 18:30. 18:30 Samueli wa kwanza. Daudi huyu. Nataka nimalizie na habari hii alafu tuachie watu. Amen.
Samueli wa kwanza 18:30, Biblia inasema, wakati huo wakuu wa Wafilisti wakatoka, kisha ikawa kila mara walipotoka Daudi akatenda kwa busara zaidi ya watumishi wote wa Sauli, hivyo jina lake likawa na sifa kuu.
Hebu rudia tena. Naomba twende mwende pamoja na neno hili. Rudia pamoja.
Nasema wakati huo wakuu wa Wafilisti wakatoka, kisha ikawa kila mara walipotoka Daudi akatenda kwa busara zaidi ya watumishi wote wa Sauli, hivyo jina lake likawa na sifa kuu.
Naomba niulize swali, naomba mtanijibu. Aliyeinua jina la Daudi likawa kuu ni Mungu au ni, hebu rudia tena kusoma.
Nasema wakati huo wakuu wa Wafilisti wakatoka, kisha ikawa kila mara walipotoka Daudi alitenda kwa busara zaidi ya watumishi wote wa Sauli, hivyo jina lake likawa na sifa kuu.
Lile jina la Daudi lilipokuwa sifa kuu ilikuwa ni nini? Ni Mungu au ni yeye Daudi? Maana na ni Daudi. Tuseme ukweli hapa Biblia hapa ilipoandikwa imeandikwa ni Daudi. Lakini huyu Daudi alifanya nini? Alitenda kwa busara. Biblia inasema alitenda kwa busara. Kutenda kwa busara, akawa na bidii kutenda kwa busara. Ilikuwa ni kazi ya kawaida, sio ilikuwa kazi ya Mungu kwamba alikuwa anatumika kitu fulani kwa hili, kwa habari hii. Hapa alikuwa mfalme, walikuwa wafanyakazi wa mfalme, walikuwa wafanyakazi wa Filisti, alikuwepo Daudi. Lakini wengine walikuwa wanatenda sio kwa busara. Daudi akawa anatenda kwa busara, anatenda kwa busara. Jina lake Daudi, jina la Daudi likawa kuu, likainuka. Nasema hivi, tufike mahali sisi tumekombolewa, tumetakaswa. Ni wewe namna ya kufanya sasa. Hebu jiweke kama ni mtu wa kwenda kupata kitu kwa ajili ya Kristo Yesu. Mungu alimuita Daudi kama mfalme, akamwita Daudi kama mtumishi wake. Lakini Daudi akajua kwamba Mungu ameniita, akawa analinda ule wito wake na Mungu, anatenda kila jambo kwa busara maana ni wa Mungu, anatenda kila jambo kwa busara maana ni wa Mungu, anafanya kila kitu kwa uangalifu na kwa utaratibu. Jina lake likawa kuu wakati nchi ile ilikuwa na mfalme. Jamani, fika mahali wewe mwenyewe binafsi ndani ya ndoa yako, tenda mambo kwa busara. Ndani ya shuleni kwako, chuoni kwako, tenda kwa busara. Kazini kwako, hata kama kazi ndogo ya namna gani, ifanye kwa busara. Mipango yako ifanye kwa busara. Mungu yupo, yupo kwa ajili ya kukusaidia, yupo kwa ajili ya kukupa unachokihitaji. Lakini busara inahitajika wakati wote, busara inahitajika. Tunakwenda mwaka huu, tumeanza vizuri tayari, tumepata kijana wa kiume jana saa 8. Kuna mama mmoja akasema, hamwezi mkaanza ibada ya kwanza, lazima muanze mkiwa na mshirika mwingine mpya. Kwa hiyo tumepata kijana mwingine, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hii. Amen. Usishangae tukapata na mwingine tena wa kiume. Lakini hii inasema kinachotakana ni nini? Ni msingi. Msingi wetu sisi tuujenge katika Kristo. Kama kuna jambo unaomba maombi, omba, tumia busara pia. Unapofanya kitu chochote kifanye kwa namna hiyo. Mungu yupo anakuangalia, na wito wako ndani ya Kristo Yesu utakwenda kuinuka zaidi. Lakini ni wewe sasa kufanya mambo yako katika hali ya uangalifu. Mungu amekuita kwa makusudi, amekuita hakika kwa makusudi, lakini tenda mambo kwa busara. Ndio maana nikauliza watu, 2021 sisi huwa tunafunga harusi hapa kwa mwaka mara mbili, mara tatu. Ikifungwa mara moja ni mara moja sana. Lakini hawa wa mabinti tulionao ndio mabibi harusi. Hawa wa vijana tulionao ndio mabwana harusi. Lakini ukilijua hilo kwamba ndani ya miezi michache mimi nitakuwa ndio mwenyewe wa kukusanya watu, nitakuwa ndio binti mwenyewe mahali hapa. Huwezi ukafanya mambo kwa kipuuzi, utafanya kwa busara. Naomba tutumie busara kwa kila jambo. Pia tumekombolewa, tumetakaswa, tuna mambo mengi tunayakusudia. Uwe na kumbukumbu na notebook yako nzuri. Hebu jaribu pia kuandika yale mambo yaliyo mema. Sahau yale mateso, sahau vile vitabu, yale nini, achana nayo. Angalia kile, na achana pia kuwa na watu unaendelea kuvuka naye, unavuka na mke moyoni tu, huyu mke alikosaga jambo hili, achana nalo hilo. Shika moja tu kwamba sasa nimekombolewa, nimetakaswa, niko kwa mwaka huu nataka niuanze katika hali ya ushindi. Yesu Kristo yuko tayari sasa kukufanikisha, yuko tayari sasa kukupa kila kitu unachokihitaji, lakini inategemea busara yako wewe ikoje ndani ya Kristo Yesu. Yupo jamaa mmoja alimkamata mtu mmoja akamwambia, kwa kuwa umenikorofisha mimi nakutwanga vibao. Akasema wewe umeokoka? Akasema pamoja na hayo nakupiga vibao na mbinguni naenda. Haya nayo ni matatizo. Hakuna neno la Kristo linalosema namna hiyo, hilo ni la kwake. Lakini busara ya Kristo Yesu haisemi namna hiyo. Jamani, tumshikilie Kristo, tunakwenda ndani ya mwaka huu. Kama kuna kushindwa, kuna jambo ulishindwa ndani ya mwaka huu uliopita, achana nalo. Chukua sasa kwamba nakwenda katika hali ya ushindi. Nenda na Kristo Yesu katika hali hiyo, na hakika vile unavyokiri na vile ulivyojenga msingi wako kwa Kristo ndivyo itakavyokuwa katika maisha yako. Amen. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Niombe tusimame kwa sababu tumekaa muda. Nishukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Mwisho nataka kila mmoja atapata nafasi ya kusimama siku ya leo mbele hapa, lakini ni asante Bwana Yesu kwa ajili ya maneno haya. Mungu wa mbinguni, asante kwa Roho Mtakatifu wako, asante kwa watu wako Mungu Baba, katika jina la Yesu naomba Roho wako Mtakatifu yule azidi kunena na watu wako, azidi kuwafundisha watu wako Baba Mungu wa mbinguni, kila mmoja wetu akaitendee kazi neno hili, ili kwamba mwaka huu Mungu tukaone mavuno, mwaka huu Mungu kila mmoja wetu akaone baraka zako, mwaka huu tuliouanza kila mmoja wetu Mungu akaone ushindi mbele zako Baba, na kanisa lako tunaliacha mikononi mwako Mungu, likapate baraka na ushindi, neema yako na nguvu zako Mungu zikaonekane. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaomba na kurudisha sifa na utukufu mikononi mwako Yesu. Amen. Amen. Basi.